Kioko, kwanza nichukue nafasi nyingine kukushukuru kwa sababu wewe ni mwanaume sana wa pekee katika maisha yangu. Kutoka wakati nimekuwa nikidate na wewe sasa ni miezi 3, na kuna baadhi ya vitu nimeona unabadilisha katika maisha yangu. Umekuwa mtu wa kunijali, na kwanza zile pesa umenipea juzi nimelipa school fees ya watoto wangu, asante sana, na naamini leo ndio siku naenda kukupeleka kuwaona watoto.
Hizi hela uzitumie kwa makini.
Sawa,
Hmm?
hilo ni jambo ndogo sana. Kuna mengi yako njiani, mengi eh?
Kweli?
Kutu, amini ushapendwa, hmm?
Hmm.
Sasa baada ya kuona watoto tutapanga, nataka nikujengee bonga la nyumba.
Kweli?
Baada ya kujenga,
Mungu kweli sio atumani.
wewe unapenda gari gani?
Mimi uninunulie gari?
Yeah. Siulize.
Kwani waliokuwa wananicheka sasa hivi wataweka uso wao wapi?
Ah, mambo badilika.
Uninunulie gari?
Ah, wataka gari gani?
Mi nataka Subaru.
Hiyo tutatumana. Ah, nataka ya Germany ama ya kule Russia.
Yaani mimi hata nipate second hand niko sawa tu.
Ah, tawaambia walete.
Eh. Alafu vipi supu? Ah, na ni moto.
Hii supu ni tamu. Kuna wakati nakumbuka kitambo nyanya yangu alikuwa anatumana ile supu ya kichwa ya kuku. Ushaikunywa supu ya kichwa ya kuku?
Wewe sasa mimi hiyo uongo sitaki. Tosha, tumalize supu tuondoke. Mm, mm, mm.
Nakuanga na maneno kweli hapo, kwa kuwa umeumbwa. Unajua ni kama Mungu alikuona wewe peke yako ndo anafaa kukupa vitu zile nzuri nzuri. Eh, yaani nakuonaga mpaka nasikia yani sisi utaniangamiza hawa, naona. Twende. Time naona haifai sasa. Ah, asante sana mama.
Ah,
Nashukuru sana.
Karibu tena. Supu ikoje na umeacha hapa?
Ah, supu iko sawa, ni vile time tu nawahi mahali. Sawa.
ah, sawa. Ah, na hiyo joto twende.
Usiwe na wasiwasi.
Tajiri wangu wa kununulia Subaru huyo.
Mambo yatajipa. Subaru ya kutoka Russia.
Sasa baby, kwanza nichukue nafasi kukushukuru sana kwa kukubali kunipenda na watoto wangu. Najua we ni mwanaume wa kipekee sana, kwa sababu wanaume wengine huko nje, vijana kama hivi, wakisikia mtu ako na watoto, yani wanaanza kuona oh, majukumu itakuwa mingi sijui, lakini yani wewe ni mwanaume wa maana. Yani Mungu akubariki na kuongezea miaka ya kuishi kwa kunipenda mimi na watoto wangu. Sasa nafikiria ni wakati mzuri wa mimi kuita watoto wangu wakusalimie. Watoto wangu, njooni msalimie baba yenu.
Marahaba. Eh, wewe ndio unaitwa nani?
Ikrar.
Sawa. Marahaba.
Ah, kaeni chini. Ndugu yenu yuko wapi?
Amelala.
Okay, sasa baby, hao ni watoto wangu. Haya, sawa. Endelea tu juu hii hakuna action. Hii hataweka maneno hata tukiongea. Endelea kama mpe mtoto uji na kuonyesha, mpe mtoto uji. Jirani usichukue kichwa kabisa. Shika masikio.
Kama kuoa ndo huko. Hapana, leo nimeacha.